Naam.
Sisi wote hapa tunakubaliana kwamba Arajiga ni mwamuzi bora.
Mimi kwangu ni bora.
Kuna mtu anapinga?
Hata mimi kwangu.
Si ndio? Kuna
Juma
Yuko sawa, yuko sawa.
mtu anapinga?
hakuna.
Lakini huyo ndo mwamuzi ambaye Simba hawamtaki achezeshe.
Na ubora wake hiyo hiyo.
Sasa twende kidogo kidogo kwanza.
Yaani umenishtua jemedari.
Twende kidogo kidogo. Huyo ndo mwamuzi ambaye Simba hawamtaki achezeshe kwenye mechi yao kwa sababu wanaamini sio hayuko sawa sawa. Alikuwepo wakati siku wanafungwa 5 na Yanga, si mnakumbuka?
Ndio.
Sawa. Na inaonekana huyu ni mwamuzi ambaye sisi huyu mwamuzi
Moja moja zinakuwa nyingi sana.
Lakini zile tano zilikuwa zina tashwishi.
twende kidogo. Wewe ndio unasema sasa. Wewe ndio unasema haya maneno. Sawa. Kwa nini nasema hivyo? Wakati tunaelekea kwenye mechi ya dabi ambayo alipokuja kutajwa yeye, watu wote walikuwa hawataki. Pamoja na mzee Dewji akasema kwamba huyu sijui kama Ramadhani mwana Mungu sio anafanyaje, lakini ndio mwamuzi ambaye sisi wote hapa tunakusema kwamba ndio mwamuzi bora.
Ni kweli. Ni kweli.
Na wewe jemedari, kwenye ile mechi ya tano kuna sehemu unakumbuka Arajiga aliharibu.
Kumbe mimi sitaki kwenda huko. Mimi nasema wote sisi tunakubaliana huyu mwamuzi bora, lakini akitajwa timu nyingine inasema huyu hatumtaki.
Kwa nini?
Yes. Unaona? Kwa hiyo kumbe inawezekana sisi sote kitaalamu hatujui mwamuzi anakoseaje au ubora wake nini.
Yeah.
Ndio maana kuna waamuzi saa zingine wanaharibu, alafu bado tunaona wapo wanachezesha, tofauti na wengine ambao tunaona wanaharibu na wanazuiwa.
Yeah.
Kuna waamuzi ambao hata huyu mzee Abduli hapa alikuwa anasema, tulikuwa tukimuuliza kuhusu Kayoko hapa, lakini tulikuwa tunajua ana adhabu, aliharibu na kila mtu alikuwa anajua ameharibu.
Yeah.
Lakini kuna waamuzi wanaharibu. Let's say kama Smart aliharibu kwa mechi ya Simba, si ndio? Ile ya Namungo.
Yeah.
Alipata adhabu gani? Aliendelea kuchezesha.
Aliendelea.
Sawa.
Yeah.
Tumchukue wewe mtaja Nasoro.
Nasoro Mwinchi.
Anaharibu kwa maoni yako, lakini kila siku yupo anachezesha.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna wanaoharibu.
Kefa Kayombo.
Kefa aliharibu mechi ipi?
Yupo.
Unasahau chuma kinaitwa Omar Mdoe.
Sawa. Sasa akiharibu alafu tukiendelea kumuona anachezesha, na akiharibu alafu tukamuona hachezeshi, tunapoona kama huyu kaharibu na hachezeshi, that means sisi tutakosa sahihi kwamba mwamuzi kaharibu.
Iko ni chuma.
Yeah.
Akiona sisi tukiona kwa macho yetu kaharibu na bado anachezesha, that means kamati sisi imeona sisi tumeona kitu tofauti, kwa sababu wao wanaona kitaalamu. Amezungumzaje hapo? Amesema tukiambiwa na kamati ya usimamizi sisi tutakuja kumwangalia kitaalamu, amekosea au hajakosea.
Au hajakosea.
Kwa hiyo kumbe kuna macho ya mimi na wewe na kuna macho ya wataalamu.
Lakini wote tunaishi kwenye mpira huu.
Kitaalamu Jumayo, kitaalamu hiyo ambayo mnazungumza kitaalamu, binafsi ninachoamini mpaka kesho ni kwamba bodi ya ligi na TFF wameshindwa kuwa juu ya hizi timu Simba na Yanga kwa sasa hivi.
Twende kidogo kidogo basi.
Hizi timu unaweza ukatafuta kosa la Arajiga uwanjani ukalikosa, lakini ukaambiwa Simba hawamtaki. Ndio hizi timu ambazo tumekuwa tunaona zinawagomea mpaka makomenteta kwa vyombo vya habari kwamba huyu hatumtaki kwenye mechi zetu. Kafanya nini? Ana mkosi na timu yetu.
Yeah.
Akitangaza timu yetu haishindi. Simba na Yanga wako kwenye hiyo level ya kukataa watu kwa kuamini vitu ambavyo hauvioni kwa macho. Sasa wanaweza wakamkataa mwamuzi pasipo kuwepo na kosa ambalo linaonekana kitaalamu, hiyo mnayoizungumza.
Na viongozi wakaofia
Bodi ya ligi TFF wanakubali. Ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea?
Haya, anyway, sisi Simba tumesema walimkataa Arajiga hakupangwa kwenye mechi.
Lakini yeah.
alipangwa.
Na mechi tu ndio ilikufa, lakini mwamuzi alikuwa Arajiga. Regardless, nyinyi mnamkataa. Kwa hiyo saa zingine
Japo mamlaka wampi sasa hizo mechi zingine.
no, mimi nasema huo ni mfano wa mwamuzi ambaye anakataliwa na amepewa mechi na ilikuwa achezeshe. Tukisema kitaalam, Simba na Yanga wako juu wa hizi kitu, Kayoko alikaa nje, si aliharibu mechi, aliwekwa nje. Simple tu. Angepewa mechi zingine achezeshe za Yanga au za Simba, lakini kaharibu kawekwa nje. Kwa hiyo kumbe wana wenyewe wana mamlaka. Of course mimi nakubaliana, kuna wakati unasema huyu mwamuzi anaharibu. Mimi ni mmoja kati ya watu nilikuwa nasema Arajiga anaharibu, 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 na kweli mpaka mwamuzi mwenzie msaidizi tena wa FIFA akaja kuniambia, bwana bro, unajua huyu dogo inabidi tumpe tafu, hatuna mwamuzi strong, sio? Nikamwambia anaharibu. Na wakati alipokuja kuwa mwamuzi bora nilimpa mkono Joel Lutano, nikamwambia you deserve it brother.
Na aliandika pia.
Na sasa hivi ukiniuliza nakwambia huyu ndo mwamuzi bora.
Lakini pia inawezekana hao waamuzi wenye beji za FIFA, hao ambao ni wakubwa kina Arajiga ambao sasa hivi wanakwenda mpaka mipaka ya nje, inawezekana wanachezesha fair. Kwa hiyo hizi timu kubwa zinahitaji wakati mwingine mbeleko.
Okay, lakini Juma,
Yes. Hawataki hao wanaokwenda straight.
Juma
Yaani wewe una namna yako unavyotaka jambo liwe. Mwamuzi pale anasema sio hivyo.
Ndio.
Utaratibu ni huu. Lakini sisi tutatoka pale tumeshirishana na hatahojiwa si nani atasema hiki si, lakini sio utaratibu.
Mimi sitaki kuamini kwamba maslahi ya waamuzi yanaweza kuwaridhisha kiasi cha kutoka katika mrengo wa kuingia tamaa. Na hapa simnyooshei mwamuzi mmoja kidole, yaani hii ni issue ya waamuzi wote.
Yeah.
Sawa, kwa sababu kwa wenzetu huko tunasikia waamuzi, kwa mfano ukienda kwenye ligi ya Ufaransa, mwamuzi analipwa retainer, yani ile fedha yake ya kila mwezi, analipwa posho ya kila mechi na wanalipwa vizuri, lakini pia waamuzi wanakuwa handpicked, yani wanachaguliwa kutoka kwenye maeneo ambayo wanaamini kabisa kwamba huyu mtu ameridhika na maisha yake, hata kama akitaka cha ziada itakuwa ni katika tamaa zake tu, kama binadamu wengine, kwamba binadamu ni ngumu kuridhika, lakini katika hali ya kawaida field ambayo anatokea mtu unatakiwa uwe umeridhika.
Yeah.
Ndio maana haishangazi kusikia referee ni meneja wa benki, referee ni financial advisor, referee ni mwalimu.
Au ni mwalimu.
Of course walimu kwa wenzetu huku wanalipwa vizuri tofauti na sisi huku, au unaweza kukuta kama ilivyokuwa kwa Howard Webb.
Yeah.
Howard Webb alikuwa ni afisa mkubwa wa polisi pale Uingereza.
Yeah. Na wapo hata kwetu hapa kwenye ligi kuu pia wapo.
Yes, kwa hiyo
Wengi.
Yeah.
when it comes to issue ya maslahi wanakuwa hicho kiunzi wamekiruka. Even though pamoja na hizo kesi exceptions zitakuwepo. Kuna yule makamu wa rais wa kamati ya waamuzi ya Hispania ambaye ghafla walishangaa tu mtu anaanza kununua ma apartment Madrid pale wapi, wakafuatilia wakagundua kwamba Barcelona kuna vitu walikuwa wanafanya. Ni kesi ambayo inafanyiwa uchunguzi mpaka leo. Sawa, lakini ndio maana tunazungumza kwamba ni exceptions kwa sababu hatuna mfano mwingine zaidi ya huo.
Naam.
Sasa kwa hapa kwetu, kwa bahati mbaya, na hii ndio picha halisi, waamuzi wakati mwingine wanatoka kwenye field ambazo malipo yake ni madogo, kwa sababu katika hali ya kawaida afisa wa jeshi la polisi labda malipo yake hayawezi kuwa makubwa kiasi cha huyu mtu leo hii akiwekewa ubaoni milioni 10 yani kichwa chake kisiweweseke, kwa sababu kama mimi mshahara wangu ninaolipwa labda nalipwa 750,000 kwa mwezi, nataka niishi kwenye nyumba nzuri, nataka mtoto asome shule nzuri, sijui dawa za pressure kwa mzee kijijini zije kwa wakati, Sijui nani mke akienda mambo ya vikoba, jambo liwepo.
Yeah. Yeah.
Katika hali ya kawaida inakuja mechi hapo watu wameniwekea milioni 10, hata kama msikitini pale au kanisani mimi ndo ninakokesha kila siku, tamaa itaniingia tu, umeelewa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna scenario nyingi ambazo katika maisha ya kawaida watu ambao hawana nia njema na mpira wetu, kwa sababu mtu ambaye anataka kufix mechi hana nia njema na mpira wetu. Wewe Ansi umetoka kwenu huko umekuja kuchambua mpira ambao mtu kashaufix tayari, maana yake huyo mtu hakutakii mema na karia yako.
Yeah. Lakini Jeff, nikienda kwa Ashirafu wakati mwingine tunaweza
Anaitwa Ashraf Kefa Kayombo.
sadakta kabisa. Nikienda kwa Ashirafu tunaweza tukawa tunawanyoshia kidole hawa waamuzi, lakini wanashawishiwa na wakati mwingine
Na ndio hiki ninachokisema kwamba wanashawishiwa na mazingira.
tunatofautiana kwenye namna ya ushawishi. Kuna mwingine utamshawishi atakukatalia, na mwingine akiangalia uhalisia wa maisha yake, alafu analetewa mzigo, pengine ameahidiwa ahadi ya milioni 10, 30,
Wewe maisha yako hujawahi kushika milioni 30.
hata ingekuwa mimi
Lakini hata kwenye hayo
Mkai, mimi naiheshimu TFF na bodi ya ligi, lakini hii ligi namba 5 kwa ubora kuna wakati natoa bingwa ambaye hakustahili.
na naam, ndio
Nitakwambia kitu kimoja hapo Mkai. Ukiangalia kwenye mechi ambazo tumekuwa tukiziangalia hapa, wanufaika wakubwa ambao wananufaika na makosa ya kibinadamu ya waamuzi ni Simba na Yanga, ambao obvious hao ndio wanakuja kuwa mabingwa. Unaelewa?
ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kwenye hii ligi namba 5 kwa ubora kuna madudu mengi ambayo yanafanywa na waamuzi. Of course mimi zamani nilikuwa najiuliza ni kweli hawajui kutafsiri hizi sheria 17 wakiwa uwanjani?
Yeah.
Nikaja kugundua kwamba wanajua kutafsiri, lakini kuna vitu ambavyo vya Nyuma ambavyo vinaharibu ligi. Hatuwezi kuwa wabora kwa namna hii.
Yeah.
Hatuwezi kupata bingwa ambaye anastahili, tunaweza kusema okay, huyu ni bingwa anayetoka kwenye ligi namba 5 kwa ubora, kwa sababu mechi ya juzi ya Kefa Kayombo, sawa, ni mechi ambayo unaona kabisa mtu anadhulumiwa alama 3.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wanashuka daraja kwenye mazingira kama hayo, walistahili kuwepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna waamuzi ambao wanatanguliza maslahi yao binafsi. Tulitoka kumsikia hapa Nasra Hamduni akiwa anazungumza kwamba kuna ahadi ambazo alikuwa anatamani kuona hao waamuzi wakitenda haki. Sasa kama hamtendi haki, tunakuja kuzalisha mabingwa ambao hawakustahili, kwa sababu kuna mechi unaangalia unaona hii Simba anafungwa, hii mechi Yanga hii anatakiwa kutoa sare, lakini wanashinda kwa sababu wana hizo muscles.
Yeah.
Mtu kama Namungo, mtu kama JKT, mtu kama alivyokuwa Kagera Sugar, sijui hana hizo muscles za kuweza kucompete na Simba na Yanga.
Yeah. Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ukiacha quality ambayo tunazungumzia, yani kwa nini wanufaika wakubwa wanakuwa Simba na Yanga na ndio ambao wanakuja kuwa mabingwa?
Kabisa kabisa, watabaki kuwa wakubwa na ni wakubwa, lakini kwenye ukubwa wao huko lazima usawa uwepo. Kulikuwa kuna jambo nataka kumalizia ili tuondoke hapa tukatazame taarifa nyingine.
Sahihi.
Yeah.
Ama ili uwe na ligi bora unahitaji pesa.
Yeah.
Unahitaji pesa kwa sababu hata ili TFF wapate pesa kuwalipa waamuzi wanatakiwa kuwa na wadau ambao wamewekeza kwenye ligi.
Yeah.
Baada ya hichi ambacho kimetokea na trend ya msimu mzima, tumesikia taarifa kwamba kuna baadhi ya makampuni yametishia kujiondoa, yakiwemo makampuni ya kubeti ambayo tunajua kwa sasa yanamwaga pesa nyingi sana kwenye mpira wetu. Lakini kwa kuwa ligi yetu tumekuwa tunaipromote sana, kuna watu wanaitazama nje, kuna makampuni labda yako South Africa anataka kuja kuinvest.
Kabisa. Kabisa.
Trust me, mtu ambaye alikuwa anataka kuja kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania msimu ujao, akishuhudia ile mechi ya Kefa Kayombo, pesa zake anarudisha benki au anaenda kuwekeza kwenye vitu vingine. Au huwezi kwenda kuwekeza kwenye ligi ambayo ina vitu vya ajabu kama vile.
Kabisa.
I'm telling you. Sasa tunaelekea wapi? Kuna pesa nyingi sana ambazo tunazipoteza ambazo zingetoka kwa wadhamini.
Yeah.
Tunahitaji kupata wadhamini wengi. Vilabu vinatakiwa kupata wadhamini wengi. Kwa sababu vilabu vikiwa vina generate pesa kutokana na wadhamini, hata hizi tamaa tamaa za milioni 20, milioni 30 vitaachana navyo.
Yeah.
Lakini wadhamini wanatoka wapi kwenye ligi ambayo imejaa vitu vya ajabu kama hivi? Kwa hiyo ligi yetu tunasema inapanda, lakini mimi naona kama ligi yetu inakwenda kukutana na anguko.
Yeah.
Kwa sababu hakuna tena fairness. Trust me Pomkai, fairness hakuna.
Yeah.
Uko hapa umetulia, inawezekana unafuatilia, unajua ni nini kinaendelea, utakuwa unaelewa namaanisha nini.
Yeah. Nakuelewa.
Shabiki ambaye yuko nje inawezekana ajui ni nini kinaendelea, lakini ligi yetu kwa sasa haina fairness. Haina tena fairness. Uwanjani watu wanaingia,
Usawa sio mzuri, sio?
haupo.
Yeah.
Uwanjani watu wanaingia kwenda kukamilisha ratiba, matokeo wanayajua.
Yeah. Yeah. Lakini hili swala ikiwa tunaondoka ondoka hapa, kamanda, ukiwa unahitimisha tu,
Naam.
tunazungumzia sana kwamba inawezekana, inasadikika kwenye baadhi ya mechi kuna viashiria vya rushwa, na sisi tunazungumza sana na wadau pia wanazungumza, mashabiki, lakini hivi vitu bado havijakuwa na uthibitisho ndani yake.
Yeah. Yes.
Ni kama tunazungumza tu alafu mwisho wa siku tunamaliza, leo tumezungumza juu ya waamuzi, kesho tutaibuka tena kuzungumza juu ya waamuzi, hatupati hitimisho.
No, unajua Mkai, kwa bahati mbaya sana
Naam. Ndio.
hata wale ambao huwa wanajitokeza kusema, yani mtu anajitokeza kabisa kufichua kitu, unakuta afichui, yani hatoi taarifa kamilifu.
Naam.
Mimi nitakutolea mfano.
Okay.
Wiki iliyopita mimi huwa nasikiliza vipindi vya hata media zingine, ukiachilia vya kwetu tu hapa, kwa sababu lazima ujue wenzio wanafanya nini.
Sahihi. Sahihi.
Katika moja ya content nilizosikia, nilisikia kuna mchezaji mmoja amehojiwa, mchezaji wa zamani, anasema kwamba yeye aliwahi kupewa hela ili ailegezee timu nyingine. Sasa mimi hisia zangu, yani immediately baada ya kusikia ile story inatambulishwa, hisia zangu zilikuwa huyo jamaa yuko serious, kwa sababu wewe kama kweli unataka kufichua kitu ambacho kimetokea miaka mingi iliyopita, tutajie jina la huyo kiongozi ili afuatwe ahojiwe.
Yeah.
Lakini otherwise kama wewe Juma unazungumza tu kwamba bana, unajua mimi mwaka fulani nilikuwa top scorer, akanifuata kiongozi fulani, sitaki kumtaja jina. Kwa nini hutaki kumtaja jina sasa? Ungekaa kimya na hiyo nani hicho unachokisema.
Na mkali wa dimba.
Naam.
Ili unajua tunalitazama kwa sababu ya ukubwa wa Simba na Yanga, lakini kuna hizi timu za madaraja ya kati na hapo huko
Yeah.
Na chini kwa mfano chini huko likishafika wakati wa kushuka daraja hali inakuwa mbaya, lakini hapa tunazungumzia ligi kuu guys.
kuna shida, yani kuna watu huko Yeah.
Kama siku tukiamua kuweka focus kwenye championship. Unajua championship zamani tulikuwa tunaita Chechnya.
Huko ndo balaa.
Ndugu yangu brother Alex Lwambano kokote aliko, yeye ndo alikuja na hili jina.
Yeah.
Championship ilikuwa inaitwa Chechnya. Kwa sababu championship kuna siku hapa kuna mtu kashawahi kupanda daraja kwa goli la mkono. Yaani tena sio goli la mkono kama la Maradona lile, mpira huko chini, yani kafanya kusukuma hivyo, mpira ukaingia,
Refa kaeka kati.
watu wamepanda daraja.
Nataka tuhitimishe haya yote.
Umeelewa? Kwa hiyo hata wale mkai ambao huwa wanatoka kuzungumza, dhamira yao sio kufichua mambo, na ndio maana hawazungumzi kwa uwazi.
Yeah.
Hata wachezaji kwa mfano, aliwahi kutoka Kabwili, aliwahi kutoka nani huyu kipa huyu nani huyu Shabani Kado, sawa. Lakini hawa wote utakuta kiongozi sasa kumtaja jina. Kwa nini unataka kumtaja jina sasa?
Hiyo kidogo unaweka,
Mtaje utusaidie, au kama unaogopa basi kaa kimya, kwa sababu haikusaidii chochote.
unatoka katika kivuli.
Lakini pili, hata hawa viongozi, kuna wakati viongozi wanazungumza vitu ukimsikiliza unamuona kama huyu mtu yuko serious, lakini muulize bwana, ulichukua hatua gani? Kwa mfano yuko kiongozi unakuta anakwambia kabisa kwamba bwana, sisi kuna wakati tulifungwa mechi 5 mfululizo, tukafuatilia tukagundua wachezaji wanabeti, tukapeleka kesi kwenye mamlaka husika.
Yeah.
Lakini ukiwauliza TFF, bwana, huyu mtu ameleta kesi, hakuleta hiyo kesi yenyewe, lakini amesimama hapo kwenye vyombo vya habari anakwambia amepeleka kesi. Kwa hiyo kwa cha kwanza kabisa sisi wenyewe wadau tulioko ndani, kwa sababu huwezi kutegemea mkai ripoti aje kuitoa shabiki, sawa. Lakini mashabiki hawa ambao wanatusikiliza sasa hivi wanaokaa majukwaani, kuna vitu vingi wanavijua na wako tayari kutoa msaada kuliko hata viongozi.
Wana vitu vingi sana.
Sometimes viongozi anazungumza ili umuone kama ana dhamira kweli ya kutaka kufanya kitu, lakini hiyo dhamira haipo, ndio maana hawatoi ushirikiano. TAKUKURU hapo. Kwa mfano wewe unasema kwamba umefungwa mechi 5 mfululizo, kuna mazingira ya betting, ofisi ya TAKUKURU uijui?
Basi sawa sawa.
Au namba yao ya simu uijui?
Hakika kabisa kabisa.